Oh, alo. Namna ni gani bana?
Yeah.
Amplifier Clouds FM ndo hii hapa live unaisikiliza. Millard Ayo yuko na Vido Vidox pamoja na Frida Amani na tuko ready kabisa kwa ajili ya ukurasa wa kwanza.
Yeah. Yeah.
No.
Vido Vidonga yuko hapa tayari kwa ajili ya page number 1 ya Amplifier.
Of course, daktari wa zamu.
Yes sir.
Bana, kwenye kuziokota za siku ya leo tunao wawili, nimwambia tuna TID lakini na K2GA. Upande wa TID amefunguka kuhusiana na ukaribisho mpya ambao amemkaribisha kufanya naye kazi msanii wa zamani Bushoke.
Okay.
Yaani sasa hivi badala ya kuendelea kufanya vile ambavyo tulianza kuona mwanzoni akifanya na Q-Chillah, sasa hivi atakuwa anafanya na Bushoke. Kwa nini afanye na Q-Chillah? Ametoa majibu. Lakini kingine, unakumbuka vuta ni kuvute kati ya TID na Abby Chams?
Yeah.
Yeah.
Okay, huyu akimuita mwenzie mkongwe kizee, na huyu mwingine akisema unakuwaje hujui kupika, mtoto mdogo acha kujishaua na nini.
Yeah.
So leo TID ameongelea kwamba hizo tofauti zimekwisha na wanatarajia kufanya kazi pamoja, na itaanzia kwenye show ya pamoja ambayo TID ataifanya.
Okay.
Unajua TID sasa hivi makazi yake yako Dodoma, eh?
Ah, mimi Dodoma kabisa.
Mara nyingi yuko kule.
Okay.
Ukimfuatilia hata kama umeenda safari za Dodoma unamuona yuko Dodoma. Ana posti zake, ana share yuko Dodoma. Huyu hapa TID.
Pia tutakuwa na special performance kutoka kwa Abigail Chams. Kama mnavyojua tulikuwa na kwaruzana sana na huyu mtoto kipindi cha nyuma hapa, lakini we had to set the score. Au umesemaje manager?
Yes.
This is music, this is entertainment. When you see a potential in an artist, na kusema kweli Abby Chams atatuletea revolution Jumamosi kwa sababu she knows exactly what she's doing. Wasanii wengi ni wanasanii tu wa studio wanashika mic, but she can actually play some instruments. Anacheza violin, anacheza keyboards. This is what we want on this stage. Sisi tunaelewana ndugu zangu? Sasa hivi hatupati bendi za Kitanzania zina perform nje. International festival hakuna, wanaenda watu individual. Alafu mtu anaimba na playback eti ndo msanii wetu mkali. Hakuna kitu kama hiko. Msanii mkali tunakupima in terms of how many albums do you deliver, how many hit songs, and the wanasemaje ile life term ya mziki wako unaishi vipi. Mimi mziki wangu wa kwanza nimetoa 2002 na mashallah up to date nafanya show na Mario on the one stage. Tena Mario mwenyewe anaimba hadi namuonea huruma, naambia Mario unaimbaje wewe mtoto mdogo wewe? Pambana. Mimi nafikiri tumeelewana. Bushoke amepata emergency na tunajua emergency yake amepata juzi, alipoteza vifaa vyake, nafikiri atakuwa anavifuatilia huko kwenye vyombo vya usalama. Lakini hii haituzuii sisi kusema kwamba Bushoke ametujoin na tuko naye, tutakuwa naye kuanzia Saturday na kuendelea. Lakini pia kama mnavyoona tutakuwa na this Generation Z guy au ma Gen Z noma wewe, huyu farmer huyu. Huyu jamaa huyu anafanya this place to look like a performing disco place kwa sababu he can play any song. Wateja saa nyingine wanamtunza pesa mpaka wanaondoka wako broke. Huyu jamaa sio anatumia miti shamba gani huyu mtoto?
Kweli. Energy.
Sio miti.
Gen Z.
Ni Gen Z, ni Gen Z na yeye. Umeona bwana? Kwa hiyo Fama tuko naye na Jumamosi atatufanyia all the best stuff that you never heard before. Kwa sababu bendi yangu naikubali na tunafanya mazoezi almost every week, twice a week, so we can get that level. Chief ni msanii ambaye nashirikiana naye kama nashirikiana na wasanii. That's not very special guy. Kama mngetaka kumtafuta Q Chief, mpigieni simu wenyewe. Mwambie kwa nini hauko na TID? Q Chief is not my wife so that I can yani tuachane labda tu. Come on man, niko na project kubwa, highly paid artist. Tuulizane maswali ya maana. Kweli kabisa, one of the biggest aim is to promote artists from this region, Central Zone. Sababu unajua Central Zone inaonekana kama sehemu ambayo kidogo entertainment zinakuwa zinakuja very rarely.
Yes.
Sasa with SGR online, this is the capital city, the government is here, we have enough to deliver. Kwa hiyo wasanii wa Dodoma, this is their platform that they have been waiting for years waonekane.
Mimi kweli, mimi ni connection ya kupeleka sehemu. I've been doing that. Wasanii wengi wamepitia kwenye bendi yangu, akina Ommy Dimpoz, Steve R&B, Abubakari Mzuri, kina Bill Nass. They all trained with me na ndo nimewaweka kwenye platform na wamejulikana. Mara ya kwanza nimempeleka Bill Nass kwenye interview Clouds FM, anaambia baba, siwezi kuongea, mate amekauka. Kama nitakufua mtoto mdogo, hebu ongea wewe. Mate amemkauka. He was scared. Alipata kama kigugumizi. Nikamwambia this is Clouds FM, one of the biggest radio in the country and Central Africa. So what? You need a promotion? This is your platform. Toka hapa. Na Nandy akamsikia hapo hapo akamkiss. Unaona tena? That's how it works. That's how it works when you connect with TID.
Mnyama mzee Kigogo.
Nyama. TD.
Ana biti kali sana.
Of course.
Kwa hapo umesikia majibu leo kutoka kuhusu Q-Chillah, mmesikia eh?
Yeah.
Tumtafute Q-Chillah mwenyewe. Kwa nini nani mpaka kwa nini hayuko sawa, hawako pamoja? Kuna kama kitu kama kuna kajini mkatakamba kamepita tena eh?
Yeah.
Imekaa kama hivyo.
Kwa sababu kama ameweza kumvuta Bushoke kufanya naye kazi kwenye bendi yake sehemu ambayo sasa hivi amepata tenda kule Dodoma, ameshindwa vipi kumchukua Q-Chief akamvuta?
Na so wakati wanakuja walisema ile wanafanya pamoja na nini, wakaimba wakaperform pia pamoja. So nakuelewa, yani expectations ni kwamba Chila ndo angekuwa naye kule.
Yeah.
Mtoto anasema ni big project, analipwa fedha nyingi. Angelipwa na mwanae basi. Anyway, nitatafuta kuhusu Q-Chillah.
Sisi tunakuaminia,
Okay.
Yes,
tunakutuma kama kundi ukatuwakilishe kwa Q-Chillah.
Yeah.
Na nitoa chambo sio?
Halo.
Amemtaja Marioo. Marioo ni mwana amemtambulisha msanii mpya na huyo msanii tayari ameshapewa baraka na Baraza la Sanaa la Taifa. Alizungumza naye kwenye simu akaniambia hatotaka kutoa taarifa nyingine za zaidi, ila tu watu watambue ya kwamba ni msanii wake na yuko kwenye record label yake ya Bad Nation na msanii anaitwa Stans. Kwa hiyo details nyingine, mambo mengine atafuata, ila ni record label ambayo ameisajili Basata na imesajiliwa pia Umbrella, kwa ni ya kwake na iko chini ya msanii. Sasa mimi nina kazi ya kufahamu vitu vichache. Nafahamu ya kwamba meneja yake Marioo ana record label.
Uh-huh.
Namzungumzia nani?
Aba.
Aba. Si ndio? Na alitambulisha wasanii ikiwemo platform.
Ikiwemo platform. Lakini I don't think they're working together nowadays, ama?
Sijui kitu kama hicho. Sasa
Nani they're not working together?
platform na Aba.
Na yani kama manager sina uhakika, lakini labda kwa maneno maneno.
Na Aba. Yeah.
Tutauli
Yani kwamba Marioo na Aba ama platform na.
Aba na platform.
Aba na platform.
Okay.
Umeona eh?
Okay.
Sasa Marioo
Kamuuliza platform lakini.
naye kaja nayo hiyo. So hivyo kwenye kufanya kazi, japo wote walio kusema hii ni Bad Nation ya huyu, hii ni ya huyu, ila kuna details za kuhitajika zaidi.
Kwa nini yani imekuwa shida? Yani concern yako hapo ni ipi?
Kama huyu anaweza kumanage Marioo, basi wangeacha iwe ni management moja. Nilivyowaza ili iwe rahisi labda kupush. Nilivyowaza mimi, yani kwamba kama Aba ana uwezo wa kumanage Marioo akaenda, basi wangefanya management moja ikaenda.
Okay, labda kwa uelewa wangu, Aba na Marioo sio lebo, ni management.
Ndio. Ndio.
Kila mtu, yani Aba anafanya kazi chini ya Marioo kama manager. So Aba anaweza akawa na ndoto zake zingine huko akafanya vitu vyake. So labda hiyo idea yako ni kwamba labda Aba aingize msanii wake labda Bad Nation.
Basi ndo nilichokuwa naoishi. Yaani ingekuwa management moja wanaifanyia yote kazi.
Not really, lakini sio lazima tuwekeane hivyo, kwa sababu management ni mtu tu amesainiwa na nini, wanaweza wakaachana kesho na bado Bad Nation inatakiwa kuendelea kukua na ikaendelea kufanyika inavyotakiwa kufanyika, kwa sababu msanii pale ni Marioo.
Labda. Nilikuwa nawaza labda tu Babu Tale ingekuwa na management yake.
Okay.
Alafu huko yuko na Diamond na WCB.
Babu Tale aliwahi kuwa Tip Top Connection, si ndio?
Yeah.
Si alikuwa yuko huko, lakini si alikuwa na Diamond au?
Yeah.
Yeah.
Okay. Sawa.
Vinawezekanika. Kwa mfano, YMCMB, Young Money, Cash Money, si ndio?
Cash Money.
Ya
Bad.
kwake Lil Wayne. Alafu kuna ya Birdman, Cashman Baby, si ndio?
Ndio. Ndio, yeah.
Inaitwa hivyo eh?
Cash Money ni ya Bed. Alafu Young Money ni ya kina Lily.
Okay. Yeah, kina Lil Wayne. So Lil Wayne, lakini sasa ile ilikuwa pia ni lebo.
Lakini wakaruhusiwa kufanya kwenye tofauti yao. So I don't think there's a problem pale. Zinatokea na zinafanya vizuri na zinaenda.
Okay. Sawa, ni wahamishi.
Ehe.
Tuwachie wenye lebo zao.
Mchezo.
Kwenye hayo mambo ya lebo, K2ga ameposti posti mbili tatu nyuma ambacho labda sijui alikuwa anatafuta attention ya kupata hiki ambacho anakipata kwa sababu ameachia wimbo ama vipi.
Okay.
So ana majibu ya kutujibu. Nimezungumza naye kwa machache baada ya kuona kwamba Anjella akapata gari na kaomba collab kwa Zuchu. Tungeweza kusema hivyo, si ndio? Nimemuuliza na hii ni kwa sababu ilikuwa inataka tu attention, labda apate attention kwa sababu ameachia wimbo. Alisema ana mengi ya kuzungumza, ni yapi? Imeonekana kama alivyo alivyo na kinachoendelea pale Kings ni kama ananyanyaswa. Yaani yeye anachoposti Watanzania wanakuja kumsaidia kucomment huku kama unanyanyaswa hivi, si uondoke.
Ananyanyaswa Kings pale.
Kings yani hatoi ngoma kwa muda mrefu na nini, vitu vya namna hiyo.
Yeah.
So ametolea majibu maendeleo yake pale Kings. Ni kweli ni manyanyaso hayo mengi ambayo nataka kuyaongea ni yapi na issue ya Zuchu kwa ujumla.
Mengi ambayo nilikuwa natakiwa nizungumze ni sana sana ile message ilikuwa pale ni ipo kwenye uandishi wa nyimbo yangu.
Okay.
Ushanifahamu. Kwa hiyo nimechukua tu maneno kadhaa kwenye uandishi wa wimbo nimeweka pale kuwasikiliza watu ambao muda mwingi walikuwa wanalalamika, sio ngoma, nini shida. Kwa ile neno kuliweka pale nimeona madukuduku ya watu wengi sana walikuwa wanazungumza hivyo vitu. Kwa hiyo bale maneno yao pia nimeyasikia, nimejaribu kuyafanyia kazi mapya ambayo nilikuwa natamani kuyasikia kwa watu na wote waliongea pale.
Yeah.
Kwa hiyo mengi yao mengi ambayo walikuwa wanazungumza ni swala la mimi tu kutoa kazi. Kwa hiyo mengi yao sasa nitazidi kutoa kazi nyingi ili bali kuwafurahisha mashabiki zangu ambao wana uchungu sana na mimi.
Baadaye ukaja ukaposti video nyingine inaonyesha kama binadamu, kama una vitu vingi. Hiyo video ilikuwa ina wimbo background wa Diamond.
Yeah.
Ilikuwa ina maana yoyote ama ilikuwa inatakiwa tu kwa ajili ya kuchukua attention basi mtandaoni?
Maana ilikuwepo kubwa. Kwanza kabisa Diamond ni msanii mkubwa, msanii ambaye namsikiliza, ni mshabiki wake pia, ana nyimbo nzuri. Na katika ule wimbo unaonyesha kuwa ni binadamu wabaya, maana kwa unaweza ka video hapo sasa hivi kwa kuna vitu vyako unavyofikiria, kuna watu wengine wanakufikiria tofauti na wewe jinsi unavyourithi. Kwa hiyo ile clip ya kwanza ndio imenipa majibu ya hivyo vitu. Inaweza kuna watu ambao wanafikiria tofauti na mimi vile ambavyo nilivyoviandika pale, niliandika vingine lakini watu wakaweka vitu vingine. Kwa ni vitu ambavyo binadamu anaweza kusema chochote ambacho anataka kujisikia kwa muda huo au kwa muda wa baadaye, kwa kumzungumzia mtu angewa hata kama anamjua au amjui. Kwa hiyo nikaweka ile nyimbo ya binadamu wabaya, lakini ni wimbo wa kaka mkubwa, alikuwa anafanya vizuri na anazidi kuendelea kufanya vizuri na nyimbo zake za sasa.
Okay, kwenye ubaya huo wengine labda wanahusisha kuna manyanyaso au kuna namna unapitia Kings.
Hapana, hakuna manyanyaso wala hakuna design yote inayopitia Kings. Sana sana kwa watu wanalalamika tu kutoa ngoma. Kuna shida gani? Ali anakubania, anambia sio kweli. Nijaribu tu kutizama upande wangu wa kazi, naona huko sawa, yani biashara yangu ninayoifanya naona kama ninachokipeleka ni kikubwa afu ninachokipata ni kidogo. Ibidi nianze kujitafakari, wapi nakosea, wapi inabidi niongeze, wapi nipunguze, kitu gani nifanye, kitu gani nisifanye. Ndio maana nikajaribu kutoa hicho kitu ambacho ndio maana mpaka leo imefikia hivyo, nimeamua kujiswitch kwenda upande huo na kuwafurahisha mashabiki zaidi. Nitatoa ngoma back to back na vitu vingi vitaendelea hapo mbele ambapo nahisi watafurahi sana.
Okay, kwa issue ilikuwa issue ni yako wala sio issue ya uongozi wala nini.
Issue ilikuwa ni yangu, uongozi pia niliongea nao kutokana nimesema haiwezekani kuwa kuna vitu navifanya afu naona sifiki kile kitu ambacho ninachokitaka. Ndio maana nikiendelea hivi nitakuwa najiaibisha mimi na naiaibisha pia na uongozi. Kwa hiyo nitafakari kwanza nijue nini nafanya.
Oh. Okay, lakini makubaliano ya kufanya kazi na uongozi yako vile vile, kila kitu kiko vile vile.
Kiko vile vile ndugu yangu, yani mambo hapa mseleleko.
Sawa, kwa kumalizia nimeona umeomba collab na kwa Zuchu. Wengine wanaitafsiri kama labda unaye anataka kuteleza na upepo na nini, kaona Anjella kapewa gari, vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Unaweza kuzungumza nini kwenye hilo?
Kwenye hilo mimi sio mimi nimeomba collab, sijaomba gari. Nimeomba mziki ambao mziki naamini kwa Zuchu ni mtu anafanya kazi vizuri na ni mtu niseme ana kipaji kikubwa sana. Na sio yeye tu, nakaribia na wasanii wengine wote, ila ilianza kwa Zuchu, naweza kesho nikasema hata kwa Marioo, nikasema hata kwa wasanii wengine ambao wapo.
Okay. Na ikitokea ana uwezo
Yes, lakini watu pia wanatamani nifanye collab, sifanye collab na mtu yeyote kwa nje, sana sana watu wangu tu wa ndani, familia, lakini wanatamani kuona nimeswitch na msanii yote wa nje, na wanatamani hivyo vitu, na ndio maana nimeanza kuwapa hivyo, na vipo vingi au vipo vya ndani angawa hawajavijua, ila hicho ndio nimeweza kukizungumzia kwa upande mwingine, ambapo naweza kuna kampuni hii na kampuni ile ikafanya kazi, kitatokea kitu kikubwa sana.
Zuchu ameshajibu au hajajibu chochote so far? Maana ni toka jana hiyo.
Sijajua kama amejibu, ila majibu anaweza yakatokea muda wote kuanzia sasa hivi.
Okay, na akiwa na uwezo wa kukupa chochote, mfano hata akisema bana mimi nitakupa collab na gari.
Nitakubali kwanza collabo, nia na madhumuni sio gari. Collabo mimi nimejificha sana kwenye muziki. Naamini kwenye muziki ndio kinapatikana kila kitu.
Tupeane magari. Frida, vipi kupa gari?
Na kitu gani? Yaani gari
Na msanii mwenzako.
siwezi kukataa hata kwa bure. Siwezi hata kwa bure.
Kukataa.
Kama mama kunipa si anipe.
Okay. Haijalishi ni gari gani. Ile mradi tu lina matairi manne.
Yaani we nipe tu. Hata ukinipa Corolla, we nipe.
Okay. Unaweza ukatuchagulia na msanii kabisa ambaye ungependa akupe gari one day.
Mimi hapa. Sijapenda mimi msanii anipe gari, lakini akitokea mwenye kiherehere tufanye mambo. Sijasema popote kwamba napenda nipewe gari. Wewe sijua labda naweza nikapata mpenzi msanii akanionga mpenzi wake. Hivyo vitu vinatokea.
Okay.
Na huna noma.
Na mimi sina noma. Yaani mimi ni mpokea zawadi mzuri sana. Kwa hiyo vipi wazee?
Yaani kwa kifupi, mtu akiamua kutumia upepo au trending kwa kukupa gari ama fedha.
Yaani nitashukuru kwa nguvu sana.
Kuna yule mwamba yuko Dodoma kule, waga anatoaga vitu vingi.
Yaani
Hadi ile mifugo vipi uko tayari?
yule mifugo wewe nipe tu. Ile mifugo inauzwa ile mmoja 700,000 kwa taarifa yako.
Ngoja akusikie.
Mi nipe tu, mi I'm good.
Au sio?
Kupewa vitu? Kupewa, yani kwanza kupewa ni bahati. Watu wachache sana duniani wanapataga nafasi za kupewa vitu.
Kweli.
Okay.
Wengi waga wanapambania kuvipata vitu wao wenyewe. Yaani itokee tu mtu eti amewashwa huko anataka kunipa gari. Mi all good.
Okay.
Tunapokea tutakusindikiza mwana.
We ungekataa gari?
Inategemea.
Inategemea na nini?
Cha bure gharama.
Wapi?
Napokeaje tu vitu vya bure bure?
Kuna vitu vingine ni love tu, yani watu wanatoa. Millard vipi unakataa?
Ndio maana
Eh? Eh.
Unakataa ukipewa?
Eh.
Kwa sababu gani?
Sitaki tu.
kajipata.
Hebu niacheni.
Ila na maana utapewaje vitu pokee, kwani upewe bure?
Napokea vizuri sana.
Bana page 1.
Napokea.
Unapokea?
Napokea, yani na mkiweza mkanipatia. Mungu atawabariki sana. Fanyeni mambo.
Eh bana, hii ni official countdown ya Amplifier. Millard Ayo hapa, Frida Amani pale. Tunamshukuru sana Video Vidox kwa kuishi na sisi kwenye page number 1, page number 2 coming up next. Tunasikika kutokea kwenye studio za Millard Ayo hapa Palm Village, Mikocheni, 88.5 DSM baby.
Oh yeah.